Pikipiki iko wapi na kwa nani? Na kama umeweka bondi hiyo pesa shilingi 15,000 sisi tukaitoe, tumpe hela yake atugee pikipiki tuitoe, ili pikipiki ibaki katika hali ya usalama, uendelee kufanya kazi. Maelezo ya pikipiki tunataka tujue pikipiki iko wapi.
Kwanza mwamu, mimi nikwambie ukweli. Cha kwanza kabisa mimi sijui kama jana labda niliongea na wewe, mimi sijui.
Ukumbuki?
Sikumbuki. Lakini pia la pili, kuhusu hiyo pikipiki yenyewe pia ndio sikumbuki kabisa. Mimi mwenyewe hapa nilipo hapa nilipo nimechanganyikiwa, ni brain yangu, akili zangu, knowledge zinavurugwa. Yaani najiuliza pikipiki iko wapi? Yaani mwenyewe pia najiuliza hapa, hii pikipiki nimeweka wapi? Kwa sababu mimi mara mwisho nilikopo nina abiria, nachokumbuka mimi. Au itakuwa ajali.
We bwana, swala la ajali hapa hamna. Wewe bwana hujapata ajali. Yaani upate ajali hata kovu hauna, hata kovu hauna. Eh? Na mtu kaja akasema kabisa kwamba wewe kakuona umekunywa bwi huko na rafiki yako na pikipiki umeweka bondi. Sikiliza Mungu. Tuambie pikipiki umeweka wapi?
Mimi ni rafiki yangu. Mimi.
Kumbe nani?
Jamani, narudia tena, ngojeni niwaambieni kitu kimoja. Mimi mwenyewe pia navurugwa na changanyikiwa. Basi itakuwa kuna kitu kimoja ambacho pia nimekumbuka mwamu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Miaka mingi kabla sijamuoa dada yako. Unaona hii nyumba? Hii nyumba nilishai kumuuziaga mtu. Niliyemuuzia hapo muda huo sasa nilikuwa nimelewa. Niko chaka. Niko tungi langu. Sasa yule mtu nilivyomuuzia, yule mtu akanipeleka Lugalo. Nakuja kushtuka pale pombe hakuna. Nakutana na watu kibao, unajua tena walinzi wa serikali na nchi na usalama kwa ujumla. Mmoja anashika bunduki, ukashika mabomu, huyu anapuliza sijui nini zile pilot, huyu mwingine anachukua ndege amefanya hivi anairusha, basi maisha yanakuwa inaitwa zile Priyanka Chopra. Unazijua zile za kivita hizo. Sasa nashangaa hapa niko wapi? Ndo raia msalamia mwema Lugalo. Kaniambia kaka, kwani ilikuwaje kwaje? Ndio kama mimi nililewa. Akaambiwa takiwa ulewe. Nikapewa kamnyeso. Napiga kamnyeso kipo kichwani, ndo nikakumbuka kumbe nyumba kuna mtu nimemuuzia afu ndo kanileta huku, umeona? Na mimi nakwambia historia je kumwacha mtu sana. Mimi nikipiga tunungi nikishalewa tu, umu tu. Umu tu. Mimi nakumbuka. Si ndio mke wangu?
Kelele huko.
Una uhakika na unayosema kwamba wewe ukilewa unakumbuka?
Aswa mwamu.
Lakini kama kweli naamini nishai kuona baadhi ya walevi kadhaa.
Kaka.
Yaani kama naamini dada, kama kuna walevi ambao nishai kukutana nao wakilewa huwa wanakumbuka. Sasa sikiliza bwana. Pombe ya shilingi ngapi ambayo wewe tukikupa ukilewa unakumbuka? Ya shilingi ngapi yani?
Mimi mwamu unachoweza kukwambia, nikwambie tu ukweli. Pombe nazokunywa mimi bwana, ili nilewe kabisa na niweze kuvuta kumbukumbu. Yaani nikipata 5,000 hiyo moja tu. Mimi mwamu, mbona inaisha hii?
Unalewa 5,000.
5,000 tu mwamu.
5,000 unalewa.
Kabisa, si ndio mke wangu 5,000?
Na ukweli unasema.
Niamini mimi mwamu.
Bwana wewe, utasema?
Oh. Mwamu mimi mpaka niseme.
Sasa kama pombe ya 5,000 unakumbuka mwangu, mimi nakupa hela. Mimi natoa hela yangu sasa.
Kaka.
Subiri dada, ndivyo wanavyokuaga na ni kweli.
Hapana kaka.
Huyu atasema huyu.
Kaka huyu asemi. Huyu jana walikuwa chaka, mbona hakusema kaka? Kaka usimpe hela huyu.
Hata niseme vipi huyu naye unamuelewa? Bwana semeje bwana, achana naye. Kama namsikiza basi nami msikize tu ndugu yako.
Subiri. Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Sasa wewe unamsikiza huyu dada yako?
Na mimi nataka majibu yani, nataka majibu. Wewe si ndo mpaka ulewe kama jinsi ulivyosema ndipo unakumbuka.
Kama nilivyosema kabisa mwamu.
Kaka hapana kaka. Kaka. Hapana kaka usimpe huyu. Huyu
Wewe mwanamke tu.
Sasa huyu bwana ngoja.
jana alishindwa kuongea huyu kaka.
Ataongea, huyu ataongea. Yaani wewe utaongea mwangu. Shika hii hela.
Shukrani sana.
Bili. Hey, aise, hiyo ni 10,000. Hiyo 10,000. Umeiona?
Hii 10,000 inaitwa batiki.
Iangalia vizuri.
Batiki.
Sasa hiyo 10,000 hiyo.
Ndio.
5,000 yako kalewe.
Kwa akili zako jinsi zilivyokuwa zero na hamna kitu. Nadhani toka jana. Dadangu sijui kama leo hii hata utumbo umepata kitu cha moto. Hiyo 5,000 bwana, wewe hiyo 5,000 bwana.
Ehe.
Umpe dadangu.
Lipi huyu?
Umpe dadangu hela ya kula.
Sawa.
Tena na sio umpe tu, unakoenda urudi na mahitaji yote hapa.
Si bwana. Kwa hiyo mamu hapa imekwisha. Mimi nakwenda nachukua pale mazagazaga namletea bibie.
Tena mahitaji yote ununue uje nayo.
Na nabeba namletea mwamu. Sasa wewe ndo mwamu, wewe mwamu mimi hapa nakupenda, wewe nimekubali. Lakini wewe mwingine mwenye ndevu zile za umu zile kama vile ushungi wa wale bibi yangu mimi, ale mnafiki sana. Yule acha kujua kapata dada kama dada yake hapa dada asini nini mwamu yuko hivi, mwamu yuko hivi. Ile pale mbembe kaoa lakini akili yake. Lakini wewe ndio maana hujaoa. Yaani wewe una akili ndio maana hujaoa. Na ukiwa mwamu akili inafutika. Mwamu kula chuma.
Sasa naenda huyu.
Mwache, mwache. Huyu
Hiyo imeisha mwamu. Mimi mwamu wewe nakukubali.
baadaye tunaonana hapa.
Hapo hiyo imeisha mwamu. Yaani hapo kila kitu kinakwenda sawa. Mwamu nakubali kwa. Piga chuma. Kengele nakubali. Hiyo imeisha sawa.
Bwana we. Angalia hapo hujalewa unataka kung'oa meno. Ukilewa wewe si unang'oa na miguu yenyewe. Dada subiri kwanza nikwambie. Yule atakaa sawa na atasema. Yaani yule atasema. Amini. Na wajua wale.
Mwamu. Ah, vipi rafiki yangu?
Poa.
Kama kawaida?
Freshi kama kawa.
Kama kawaida. Vipi?
Mbona unakuja hai hai kama unataka kunipiga?
Mimi?
Ndio.
Mimi mwamu kama nakuja kukupiga, siji hivi ambavyo nilivyokuja.
Eh. Unakuja vipi yani?
Kivyengine kabisa yani. Kwa sababu uniambii kitu chochote.
Eh. Eh.
Lakini leo mimi hapa nimekuja kwangu hapa, nimekuja kwangu, nimekuja hapa kwako na mguu wangu.
Eh.
Lengo langu hilo moja.
Moja.
Kama uliwahi kucheza ulivyokuwa utotoni ule mchezo ule wa dori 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 Samuela, ndio kitu ambacho mimi nimekuja hapa.
Shacheza sana mimi wa mchezo.
Basi ndio nimekuja nao mimi.
Ndio kunilingishia. Kwa kipi?
Kwa kipi?
Eh.
Vizuri sana. Umeuliza swali moja zuri sana. Unajua wewe mwamu, ndio maana mimi kila siku nasema wewe mwamu umefanana na dada yako. Yaani wewe kama dada yako, yaani dada yako mtupu sana.
Mimi huyo. Mimi na dada yangu leo.
Wewe huyo kabisa kabisa. Ah, yaani wewe hadi mwendo. Bora mwenzako mwingine kidogo ana akili afu leo kafanya kitu yuko mwenzako ule.
Eh.
Ah, wewe huwezi kufanya.
Ah. Na mimi sasa nikafanya hicho kitu. Eh.
Nyinyi watu wenye midevu ya ungu.
Eh.
Wewe midevu yako ya ungu.
Eh.
Yaani kama vile ushungi wa marehemu bibi yangu yani. Ukiona kidogo, oh, sio naenda kusema, linaenda kusema, liguli kitoka hapa linaenda kusema. Naenda kusema wewe. Oh dada, nimemwona mwamu yuko na rafiki yake, wanakunywa pombe, wanafanya fanya hivi. Sasa navyo kujua wewe.
Eh.
Wewe siku ukija kuniona mimi kwenye ule mchezo Expendable Nation movie, wewe utaenda kumwambia dada yako.
Mm.
Dada, nimemwona shemeji yupo kwenye movie ya Expendable Nation, wewe.
Ah.
Ah, wewe uchelewe, wewe una dogo, una baya mwamu.
Kumbe unanijua eh?
Wewe uchelewe kujizima socket breaker wewe.
Eh.
Ah, wewe kujizima socket breaker kawaida sana.
Sasa mimi wewe unajisema socket black.
Ni wewe ndio.
Mimi.
Wewe uchelewe kujizima.
Asante. Eh.
Sasa sikiliza. Mimi nimekuja hapa na hivi na viatu vyangu hapa.
Na viatu vyako.
Kuja kukwambia wewe, kukulingisha wewe kama kawaida. Kaka yako si unamjua?
Eh. Eh.
Ile mwenye videvu yako.
Eh.
Ndani nimekwambiaje leo kafanya kitu cha ajabu wewe huwezi kukifanya.
Eh, nini?
Kafika nyumbani, wewe unataka ukumbuke.
Eh.
Kuhusu pikipiki. Wewe unajua.
Ah.
Ndio, wewe unajua.
Najua.
Kanipa 10,000 nikapige vitu vyangu hizi makusudi. Kanipa sio 10,000 sababu gani? Wewe si mambo ya pikipiki, sijui nini bondi mimi sielewi. Akanipa ile 10,000 nikalewe.
Wewe. Kaka amekupa 10,000 ukalewe.
Mimi hapa. Ndio maana yake yani.
Ili ufanyaje?
Ili sasa baadaye nikutane naye.
Ah.
Hivi yule na akili kweli yule? Nikalewe ili nikutane naye. Na ninapojua mimi hapa akili zangu vipi jinsi nilivyo.
Eh.
Kama nimekuja hapa kipindi naenda kulewa, basi baada ya kulewa nitapitia hapa nije kukuonesha kazi. Hii inaitwa funga kazi, funga mwaka, funga msa.
Mimi nakwambia vipi? Unataka huko kulewa. Hapa usirudi, pitia huko mbali.
Waje zima socket breaker, eti pitia huko mbali. Mwanzo na mwisho. Sasa hapa ndo nakwambia hivyo.
Ah? Ah?
Na tena nachoweza kukwambia, naomba ukomi iwe mwanzo na mwisho.
Eh. Eh.
Manyonyo wewe. Koma, acha kujizima data. Shuba shupavu mwanzo mwisho.
Ah.
Na wazimu wewe.
Wewe subiri, yaani wewe kazi unayo. Yaani wewe mwamu wewe. Yaani siku hizi walivyo sio wanakuwaje sijui. Sema subiri.
Niambie.
Habari gani?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Haya, hapa na wapi tena sasa hivi?
Huu mguu ulikuwa unakuja kwako wewe.
Mimi.
Ehe, na bora nilivyokukuta.
Ehe.
Ehe.
Ndio.
Jana wifi kaja kwangu.
Ndio.
Na kuja kwake aliniletea mashtaka kuhusu wewe. Kwa wewe umechukua pikipiki we bwana, ukaiweka bondi. Ya kweli kaka? Ya kweli.
Dada, sikiliza nikwambie issue moja. Wewe dada yangu nitakwambia kweli. Kuhusu habari za pikipiki wala sio kweli. Mimi siwezi nikaweka pikipiki bondi. Hakuna mambo sio ya bondi. Mimi mwenyewe hapa kabisa hapa, yani kichwa changu kinaniuma. Kwa sababu haiwezekani pikipiki mimi niingizie pesa alafu leo hii nikae bondi ili iweje? Kengine dangu, usichokijua yule wifi yako inapofika miezi kama hii ya 11 11, yani mwishoni mwa mwaka, bishi yake inakuwa ina shake kama Michael Jackson, ina shake body, ina shake sex baby. Umeelewa sijui? Kwa hiyo nisikize mimi, habari wala hazina ukweli wote.
Kaka, sio kama nafurahia, ila najiuliza utu uzima wako huu, uchukue pikipiki uweke bondi kwa shilingi 15,000. 15,000.
Sasa hapo unatakiwa ujifikirie wewe. Kumbe mimi ni mtu mzima. Hivyo na wapi pikipiki unaweka bondi kwa shilingi 15,000? Dada, mimi roho inaniuma, pikipiki mpya ile. Yaani nimeweka bondi, yani kweli mimi niweke bondi? Wewe nisikize mimi. Yule ifi yako tu ndivyo alivyo. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unakuja nyumbani kwa sababu ya hilo, si ndio?
Ndio kilichokuwa kinanileta.
Basi kuwa na amani, hilo limekwisha. Kwa hiyo naomba turudi tugeuze tukachane kule mbele.
Kurudi sio rahisi, maana nimetoka nyumbani sasa hivi na nilipanga nipitie kwako niende kwa rafiki yangu hapo. Sasa kama nimekutana naye hapa njiani, bora niende kwa rafiki yangu. Nyumbani mimi nitarudi baadaye, lakini ukifika nyumbani mwambie wifi aje kwangu.
Kwa haya tena.
Sio haya. Haya mengine kabisa.
Ah. Basi kama mengine mie na shida.
Ni mengine kabisa, hata usio na wasiwasi kaka.
Si ndio? Lakini umeniamini mimi kwamba umeniamini?
Tena nishindwe kukuamini?
Basi nashukuru.
Haya.
Kingine dangu, kuna watu wanaulizana, mbona kila napopita dada yake Ansi, dada yake Kana, dada yake Ansi, mbona haolewi? Sasa mimi nikamwambia yule bado hajapata kiboko yake.
Wewe naye uishiwe maneno.
Dada yake mie huyo.
Ndio yeye.
Nishakupiga mchanga ndo yeye. Kwa sababu kila kuna pikipiki pikipiki, hao jua wananichanganya aje zima soketi breka. Na wakijua ukweli kama nimeweka bondi.
Hamna shida. Haya, wasalimie nyumbani huko.
Haya, na wewe baki salama.
Karibu sana.
Haya, wasalimie.
Haya, na wewe pia.
Dada.
Kaka.
Alafu ulipotoka unaenda kwa nyumbani?
Salama, wapi?
Huko mimi ndio napita kumtazama.
Eh.
Huko dada niko nilipotoka, yani si kwema.
Nini kile?
Yaani huko nyumbani nilipotoka. Yaani mguu huu kuliko kuja kwako.
Oh.
Heri bwana nimekutana na wewe hapa.
Nakusikia.
Bwana mumeo.
Afanya nini?
Yaani katoka kwa alipotoka, kaja nyumbani kwangu mimi. Kaja kunipigia mikelele yake. Kama unavyomjua na mipombe pombe yake. Sema sasa hapa nyumbani kaja hajalewa. Kaniambia vipi mimi hapa nilipo nimepewa hela, napenda kanikalewe. Sio unanielewa vizuri. Kaja kanitambia na kingine kaniambia vipi yo mimi ni yaani wewe unaye mwamu na dada wote nyinyi mpo sawa sawa. Na sisi tumefanana mimi na wewe yani.
Au matani kwa shemeji au?
Matani. Hata wangu kwa kukubali. Yaani mimi mwanaume na wewe mimi tuko sawa tunalingana. Ah, utani huo mimi siutaki.
Sawa, lakini ule ile hela kapewa ni kaka. Kaka ndio aliyompa ile hela.
Sasa unampenda sasa ili iweje yani labda kimfano.
Kiukweli sasa mwenyewe sijapenda kile kitu. Lakini kaka mwenyewe kasemaje? Huyu walevi siku zote. Ukiwapa yani wakinywa kwa mfano kama hivi washarejesha kumbukumbu zao. Alafu kile kitu hakikumbuki. Akilewa tena hicho kitu anaweza kukumbuka.
Yaani katika mkutano umefeli. Hiki namba moja. Kwa sababu haiwezekani yani mlevi umpe hela akanywa pombe ndio akumbuke.
Oh, mimi sasa ni kaka.
Ah, sasa yeye ndio jana yenyewe. Mzee sasa nikaingilia kati maana hela simempa yenyewe. Eh? Yule anakumbuka vizuri tu. Ila isipokuwa anajizima socket black. Mimi nakwambia dada kia Mungu na.
Haya basi sawa, hamna shida.
Basi sawa.
Mimi naenda.
Sawa, na mimi pia ngoja niwahi sasa.
Salimia.
Haina shida. Na kingine usisahau kuhusu lile swala letu.
Kaka, yaani hili hatujalimaliza unaniuliza swali lingine hivi kweli?
Achana na hili.
Ehe.
Hiyo tu sisi ndio la muhimu katika familia. Lazima nikusisitizie maana ni muhimu.
Haya sasa nimekuelewa.
Basi sawa kama unielewa.
Haya, msalimie wiki. Haya.
Ah, amechukua demu, kachukua simu, kampa demu alipompokonya, kamnyang'anya. Kachukua simu, kampa demu alipompokonya, kamnyang'anya. Hapo unasikia ile alele alele alele. Kachukua simu, kampa demu ale.
Bwana, bwana shemeji. Ina maana kwamba utuoni au?
Kashakuwa kipofu sasa hivi huyu.
Kumbe nyie ndio mashemeji zangu. Nyie si mashemeji zangu.
Yaani mimi najua labda kulewa ni ulemavu tu wa miguu, labda kupepesuka. Kumbe na upofu juu.
Kwa hiyo kumbe yani mmeniita hapa, yani nako unaambia kama mimi nimelewa au vipi yani? Yaani mimi hapa niko strong yani. Mimi hapa niko strong, oh man. Yaani hapa kama watokea wale, kama yatokea ile timbuli timbuli la shangelele, eti shangelele. Kama yatokea timbuli timbuli la wanajeshi, mimi hapa akifika, oh, simama mguu mmoja juu. Mimi nasimama mguu mmoja juu. Ah. Yaani ninavyokuwa strong.
Sema Mungu mmoja tuone sasa.
Awe koma wewe, si mpaka atokee wenyewe.
Yaani wewe mwenyewe kutembea kuna kushinda, timbuli timbuli utaliweza. Sasa shemeji, tuache hayo yote. Sawa?
Sasa mnakujua mimi na timbuli timbuli gani? Muulizeni dada yenu.
Sawa, hilo mtajua mwenyewe wenyewe, tuache yote.
Sawa.
Hapo sasa na imani nimekukuta uko fresh.
Lakini hamjelewa nyinyi. Nyinyi mko fresh.
Sisi tuko fresh.
Hapo sasa shughuli imekwisha.
Huyu bwana bwana, ukitaka kuchezea makofi
Sasa unaenda wapi? Rudi hapa, wewe unaenda wapi?
Makofi.
pita njia. Hela yangu umekula bwana.
Mimi nimekula toka mimi nikalaya. Jamani Mungu uliomba wao kaniumba na mimi. Mungu, mimi ninavyoona kweli naweza nikala hela.
Wewe mimi nilikwambia, wewe unampaje hela huyu akanywe pombe?
Atasema, huyu anasema.
Kwa atasema, mwambie sasa aseme.
Huyu anasema. Washemeji, sasa tuingie ndani ya.
Tuingie ndani ya mada.
Tumuulize sasa.
Sikiliza bwana.
Ndio.
Nimekupa hela.
Ndio.
Mimi mwenyewe, mimi ndo nimekupa hela ukalewa.
Sasa mimi sijajua sasa hapa ndo nakusikiliza.
Tulivyokubaliana mimi na wewe nikupe hela ukalewe, ukija utasema ukweli. Pikipiki umeweka wapi?
Wewe mwenyewe naomba ni kitu kimoja. Juzi Yanga na Tabora mmeangalia mechi.
Wewe ni mbwa.
Sasa
Pikipiki umeweka wapi?
Naomba nirudie tena. Sasa masuala ya pikipiki na hela sijui nimekupa, yanaingiaga vipi ya?
wewe
Mimi hapa sielewi lolote kuhusu pikipiki, bajaji wala UDA.
kaka, mimi nakwambia kitu kimoja. Yaani wewe ndio mfanya matatizo yote kabisa.
Sema wewe.
Kwa sababu haiwezekani mtu huyo mlevi unampaje hela akalendwa akumbuke?
We.
Wewe sio wapi mlevi akakumbuka?
Huyu anakumbuka.
Sasa ndo mkumbushe sasa, mkumbushe huyo.
Poa, twende taratibu.
Sasa.
Kwa shimo pikipiki mweka.
Washemeji, pikipiki gani? Mimi pia naongea. Nyie kwani shida nini? Pikipiki iko wapi jamaa? Mbona anachanganya? Pikipiki ndo nini? Mimi nikajua mnaongea vitu vya maana.
Wewe bwana, wewe mwamu. Mimi sasa hapa nishaamini kwamba kaka wewe huyu utakao wewe unamjua vizuri. Yaani bila shaka kabisa leo wenyewe mnajuana. Haiwezekani. Pikipiki leo siku hiyo wiki nzima unatafuta pikipiki moja. Wewe pikipiki umepeleka wapi? Umeweka bondi shilingi ngapi pikipiki 15,000?
Kwanza ulikuwepo kwanza kipindi wewe ulimunamuelewa ulikuwa naye?
Mimi nilikuwepo. Mimi nilikuwepo.
Wewe unaye ulikuwepo naye? Wewe ulikuwepo na mimi?
Sasa unaona sasa sisi anataka sasa atubishie sasa.
Ndo niko naye hapa sasa hivi.
Kwanza ngoja kwa. Sasa wewe unamuelewa, msikize huyu vizuri. Kwa sababu mimi ananichanganya, mimi pia nitaelewa vipi nyinyi? Wewe unaona wapi mtu akilewa anakumbuka na akikumbuka analewa?
Ndio hapo kaka, wewe mimi nakulaumu wewe. Mimi simlaumu wewe, mimi nakulaumu wewe.
Wewe una akili timamu wewe?
Kwa sababu pia inawezekana yani pesa hela umempa 5,000 akalewe.
Ndio. Mamu nimekumbuka.
Hauna kumbukumbu yoyote mpuzi na huwezi kukumbuka.
Ngoja
Pikipiki.
nimekumbuka mama ya Mungu.
Mwache au umekata.
Si pikipiki. Wewe si unipa hela pale mwanzo muda ule. Tena iko 10,000 ndio. Mwawe, huyu anipa 10,000 huyo. Nimekumbuka sasa. Niambie ni kitu. Sinataka niseme. Sema
Basi
Na wewe mwamu fanya Mwamu usipofanya mimi naondoka.
Unamwona?
Hicho si pikipiki.
Yaani analeta habari za ndo nini?
Mwamu sema Mwamu mimi naondoka kama usemi.
Kaka janga lako hilo sasa. Wewe janga lako umemwachia huyo sasa. Haya ndo mwambie aende. Kwa bibi sasa kaeka wapi?
Wewe mwache nenda.
Itakuwa ni huku. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Kama nimetokea huku, basi pikipiki huku.
Oh.
Huku.
Kwa twende.
Nyinyi tu.
Kwa twende.
Twendeni.
Ikifika pikipiki ipo.
Mwamu twende huku.
Anakumbuka huyu. Huyu anakumbuka.
Akumbuki huyo ndugu yangu, nisikilize.
Wewe mpaka sasa pikipiki ipo huku anakumbuka huyu.
Akumbuki.
Wewe mbona unakomaa sana, ushaambiwa sikumbuki. Wewe unakomalia nini? Kwa simu kamnyang'anya alivyompokonya, wameachana.
Kwa ngoja kwanza, oya. Kwa sasa unatupeleka utupeleki? Huyu ana amesema anakumbuka huyu.
Tumsikize kaka. Yaani nachokumbuka mimi tu.
Sasa hapa sasa ndio yale yale.
Kachukua simu kamnyang'anya alivyompokonya, wameachana. Alele alele jumu tena. Kwa hiyo ndio hivyo.
Unakwenda dondoka dondoka pididi ya kukute hapa.
Awe koma wewe. Wewe pididi na mimi wapi na wapi? Wewe usindishie pididi. Hata kama wewe una pididi, mimi nina kirozi. Mbaba tumbo tumbo ndefu ndefu. Ndefu kafa kiwanja. Utalikuta humo. Alele alele. Kwanza kuna pikipiki wa bajaji wa troyo. Hapa sasa kiukweli pikipiki nakumbuka. Ila nilimpa nani ndo sijakumbuka. Napiga kachukua